Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo: mafanikio ya kiroho kwa nyanja mbalimbali. Mafanikio ni kufikia malengo au maono ambayo umejiwekea katika nyanja mbalimbali. Inaweza ikawa kielimu, inaweza kawa kifedha, naweza kawa pia kiroho. Haleluya. Na kuna aina mbili za mafanikio. Mafanikio ya ndani katika akili au hisia, au mafanikio ya rohoni. Mafanikio ya nje kwa vitu vinavyoshikika kama mali au umaarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya kiroho ni pale utu wako wa ndani unapochukua nafasi na kutisha mwili. Mafanikio ya kiroho ni pale utu wako wa ndani unapochukua nafasi, na ukichukua nafasi mwili unakuwa una nguvu tena kwa sababu umetiishwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Galatia 5:24. Naomba msomaji ili tuweze kwenda sambamba na muda tulionao. Wagalatia 5 na mstari ule wa 24. Haleluya. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Haleluya. Kwa hiyo utu wetu wa ndani ukichukua nafasi, tutautiisha mwili. Mwili hautaweza kukupelekesha kufanya kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Mafanikio ya kiroho ni hali ya kushinda changamoto zinazojitokeza katika maisha ya mwamini. Haleluya. Mafanikio ya kiroho ni hali ya kushinda changamoto mbalimbali ambazo mwamini anakutana nazo. Amen. Amen. Tunapookolewa, watu wengine huwa wanapitia changamoto mbalimbali. Wengine wanaweza kupata changamoto kwa wazazi wao, kwa nini umeikana imani tuliyokuwa nayo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia unaweza ukapoteza marafiki ambao labda walikuwa closed na wewe, kulingana na kile ambacho umekibeba ni tofauti na maisha ambayo waliyazoea. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika mafanikio ya kiroho kuna changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo. Hakuna mafanikio yoyote yasiyokuwa na changamoto. Amen. Ili ufikie mafanikio yoyote yale, kuna changamoto ambazo itakulazimu kuzipitia. Nimeandika mafanikio ni mchakato. Haleluya. Mafanikio ni mchakato. Ni kujibidisha, ni kung'ang'ana na kile ulichokusudia kukipata. Ukifanya kwa mara moja ukakata tamaa, ukavunjika moyo, huwezi kuyafikia au huwezi kukifikia kile ambacho ulikuwa umekusudia. Lazima ung'ang'ane, lazima ujibidishe, utie bidii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lazima uweke bidii. Ni mchakato, sio kitu ambacho kinachukua dakika, kinachukua sekunde, kinachukua siku. Ni mchakato. Haleluya. Mtu mwenye nia, mtu mwenye bidii akikusudia kufanya jambo linafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma waraka wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa tatu, ipata naweza kasoma.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Waraka huu wa Yohana anamwandikia Gayo mcha Mungu akimwambia naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko haya yanatuonyesha mafanikio yakiwepo ndani ya mtu yanayoonekana mpaka nje. Haleluya. Haleluya. Mafanikio ya kiroho yakiwepo ndani ya mtu yanadhihirika mpaka nje. Ndio maana Yohana akaweza kumwambia Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba kuna kitu amekiona cha kiroho ambacho kilikuwa kwa Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio ya kiroho yanatokana na kulishika na kulitendea kazi neno la Bwana. Mafanikio ya kiroho yanatokana na kulishika neno la Mungu na kulitendea kazi pia. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Sije mwampo leo. Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Yaliyoandikwa wapi? Humu wapi? Kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Lakini anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Hili ni agizo la Mungu kwa Yoshua. Bwana asifiwe sana. Hili lilikuwa agizo la Mungu kwa Yoshua. Lakini pia ni agizo la Mungu kwako na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwamba tuyashike na kuyatendea kazi maneno yake. Kitabu hichi cha Torati kisitoke. Haleluya. Kisitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanikiwa na kustawi ni kusudi la Mungu kwa watu wake. Mungu anatamani kuona tukifanikiwa, lakini pia mafanikio ambayo yana ustawi ndani yake. Amen. Amen. Mafanikio ambayo yamesababishwa na Mungu tunayemwabudu. Mafanikio yasiyo na kasoro kasoro. Haleluya. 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 Na kusudi la Mungu tufanikiwe rohoni, lakini tufanikiwe na mwilini. Maisha tulio nayo tufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kufanikiwa na kustawi kiroho ni matokeo ya kumtafuta Mungu. Huwezi kufanikiwa au kustawi kiroho kama wewe umtafuti Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kustawi, ili uweze kuwa na mafanikio, lazima umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 14:2. Zaburi 14:2. Haleluya. Haleluya. Anasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Amen. Amen. Aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumtafuta Mungu ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaweza ukamkumbuka Lusekelo. Lazima uwe na akili yenye akili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe upo hapa ni mtu mwenye akili. Hujakosea akili timamu. Bwana asifiwe. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta afya. Amen. Amen. Yanaleta afya katika maisha yetu ya rohoni. Yanaleta afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta afya. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta ujuzi, yanaleta maarifa, yanaleta hekima. Mtu anayemtafuta Mungu anaongea kwa maarifa na kwa hekima ya hali ya juu. Hataki kumwaibisha Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta akili, yanaleta ufahamu, yanaleta ujuzi wa kuendelea kutambua yanayofaa na yasiyofaa. Amen. Amen. Unapomtafuta Mungu, Mungu anakuambia yanayofaa na yasiyofaa. Haleluya. Haleluya. Kiongozi wa Sunday School asubuhi alikuwa anauliza maana ya dhamiri. Amen. Sauti ya ndani. Unapompokea Yesu, unapomtafuta Bwana, Mungu anakupa nguvu ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Anakusaidia, anakuongoza. Na utu wa ndani unakukumbusha hapo. Hapo vipi hapo? Hapo pita njia hii. Hapo umekosea. Haleluya. Kimoja mtu amesema ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kila siku yuko kwenye matapishi tuliyoyaacha huko nyuma, ujue huyo dhamiri ilishakufa kawaida siku nyingi, ilishakufa. Bwana atusaidie sana. Ni mtu wa kawaida tu, amezoea tu kuja ibadani hapa, lakini ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine tu ambaye hajasikia habari za Yesu. Bwana tusaidie sana. Mafanikio ya kiroho ni afya ya mwamini. Ili Mkristo awe na mafanikio ya kiroho yatakayomletea afya katika maisha yake, anatakiwa afanye mambo yafuatayo. Kitu ambacho anatakiwa akifanye, kitu cha kwanza, amtake Bwana na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Amtake Mungu na nguvu zake. Nyakati wa kwanza 16:11. Nyakati wa kwanza 16:11. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake, lakini anasema mtafuteni uso wake siku zote. Hajasema labda juma moja, hajasema mwaka mmoja, hajasema miezi kadhaa, basi unaweza kutafuta huo uso wa Bwana ukaacha na ukaendelea na mambo yako. Anasema mtafute Bwana siku zote. Bwana tusaidie sana. Nguvu za Mungu tunazipata pale tunapomwomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Atujaze Roho Mtakatifu. Luka 11:13. Luka 11:13. Haleluya. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho hao wamwombao? Bwana asifiwe. Haleluya. Huu mstari unazungumzia juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao Kristo aliahidi kwa watu wake. Haleluya. Sababu siongelee kwa habari hiyo, utaenda kusoma ile Matendo ya Mitume 1:4-5 unapokuwa nyumbani. Matendo ya Mitume 1:4-5. Lakini Yohana 1:33. Yohana 1 na mstari ule wa 33. Kila aliyeokoka ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yake, kwa sababu ndiye anayetupa nguvu za kumshinda shetani. Amen. Kila aliyeokoka anapaswa Roho Mtakatifu awe ndani yake. Kwa nini? Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kumshinda shetani. Mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu za Mungu ndani yetu. Hatuwezi kumshinda adui kwa nguvu tulizo nazo. Bwana tusaidie sana. Tunaweza kumshinda adui kwa nguvu za Mungu. Amen. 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 Ukiwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu atakuonekania. Kila litakaloinuka, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 1:8. Andiko tunalolijua, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya. Nanyi mtakuwa mashahidi. Bwana amekusudia wewe uwe shahidi. Haleluya. Anasema katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria, mwisho wa nini? Wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu inayozungumziwa hapa ina maana ya zaidi ya nguvu na uwezo wa kawaida ulionao. Amina. Amina. Ni zaidi ya uwezo na nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika ile Luka 4 na mstari ule wa 18. Luka 4 na mstari ule wa 18. Sema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu iliyo katika utendaji, inayotenda kazi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu yenye mamlaka. Roho Mtakatifu ni nguvu inayotangaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 10:30. Matendo ya Mitume 10:30.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30. Kornelio akasema,
38, sorry.
Mstari wa 38 unasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Habari gani? Jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na ile nguvu ikamsaidia kuzunguka huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Kuna mafanikio ya kiroho. Kuwa na mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yetu. Bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu, kila kitu tutafanya kwa kawaida kawaida, kwa kawaida kawaida. Lakini nguvu ya Mungu ikiwa ndani yetu, tutakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pasipo kuhimizwa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi, tutaona mambo ya ajabu katikati yetu. Haleluya. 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 Na nguvu za Mungu ndani yetu ni kuwa pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Mungu hawezi kukaa mahali ambapo si pazuri, si pasafi. Si ndio? Ili Mungu awe pamoja na wewe, atembee na wewe, lazima uwe mtakatifu. Huwezi kupinga hilo. Amina. Lazima uwe mtakatifu. Nguvu ya Mungu yenyewe haiwezi kuingia ndani yako wewe si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe mtakatifu. Amina. Ukiwa pamoja na Mungu atakutumia kama apendavyo. Kwa hiyo Mungu atakutumia kama apendavyo ukiwa mtakatifu. Haleluya. Na ukiwa mtakatifu lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Hakuna nguvu ya shetani itakayoweza kukushinda. Hakuna nguvu ya shetani itakayoweza kukusogelea. Haleluya. Nguvu ya Mungu ikiwepo, shetani hana nafasi. Amina. Amina. Lakini ukiwa na njia mbili mbili kama tulivyoambiwa asubuhi, shetani ndio anakuwa wa kwanza kukushtaki. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hata ujasiri utakuwa nao. Najua mtu anayejijua jinsi alivyo huwa sio jasiri. Amen. Amen. Kwenye mambo ya Mungu sio jasiri, kwa sababu anajua hapa mimi siko sawa. Lakini aliye na ujasiri ana uhakika na Mungu aliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kila mateso na uharibifu wa shetani katika maisha yako utaondoka. Nguvu ya Mungu inapoingia ndani yako, hakuna kinachoweza kustahimili kubaki. Kila aina ya mateso kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Luka 4:36. Luka 4:36.
Luka sura ya 4 mstari wa 36. Nasoma. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Bwana tusaidie sana. Yaani walishangaa. Biblia inasema mshangao ukawashika. Wanasemezana, wananongonezana. Amina. Wakisema ni neno gani hili? Maana anaamuru tu, anatamka. Haleluya. Na pepo na vinamkera vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa ajabu. Haleluya. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa ajabu unaotenda kazi kwa watu wenye shida mbalimbali. Amen. Amen. Usihangaike, Mungu yupo kwa ajili yako. Usitaabike, Mungu yupo kwa ajili yako. Yeye anaweza yote. Haleluya. Hakuna asiloliweza, yeye anaweza yote. Kwa hiyo usitaabike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Namba 2, ili Mkristo awe na afya ya kiroho anatakiwa ajiepushe na uovu. Amen. Ili Mkristo awe na afya ya kiroho anatakiwa ajiepushe na uovu. Na hili neno la uovu walioko Sunday school lilisemwa sana. Tuliokuwepo Sunday school asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amuepushi mtu na uovu, bali mtu ndo anatakiwa ajiepushe na nini? Na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amuepushi mtu na nini? Na uovu, bali wewe mwenyewe ndiye unayetakiwa kuepuka nini? Uovu. Uovu ni hatari. Dhambi ni hatari. Unadumaza huduma. Haleluya. Unadumaza huduma. Naweza ukafanya lakini Mungu alishakuacha. Kafanya kwa hali ya mazoea, ulishaachwa na Bwana. Ni hatari. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Ayubu 1:1. Haleluya. Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya nini? Ya Usi, jina lake akiitwa nani? Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Haleluya. Na mwelekevu, ni mmoja wa aliyemcha Bwana na kuepukana na nini? Na uovu. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Ni msingi ambao alikuwa nao Ayubu. Alimcha Bwana, lakini pia aliepukana na nini? Na uovu. Haleluya. Mwingine utamwona huyu ni mcha Mungu. Kila siku ana Bible yake anaenda kanisani. Haleluya.
Unayemwona anapita kila siku sasa, jamaa huyu mtu anampenda Mungu sana, lakini kumbe bado kuna maovu yanafanya. Na ndivyo ilivyo hata nyakati tulizonazo. Watu utawaona tuko kanisani, tasema huyu tuna njia moja, tuna safari moja, tunaenda kwa Bwana. Lakini ukija kusikia habari zake masikio yanawasha. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Bali wapumbavu udharau nini? Bwana tusaidie. Tumche Mungu. Maanisha. Haleluya. Maanisha kumcha Bwana. Utamwona Mungu katika maisha yako. Haleluya. Biblia inasema huyu Ayubu alikuwa mkamilifu. Maana ya neno mkamilifu linaelezea msimamo wa kimaadili aliyokuwa nao Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Mungu sana. Haleluya. Haleluya. Na kujikabidhi kwake, kabidhi moyo wake kwa Mungu. Lakini alikuwa mwelekevu. Inamaanisha alikuwa na mambo anayofanya kwa usahihi. Haleluya. Katika mawazo, katika matendo, alifanya kwa usahihi. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie tufanye kwa usahihi. Watu wakikuangalia wamuone Mungu wako. Haleluya. Matendo yetu yaendane na yale tunayoyasema, yaendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ongeza Ayubu 1:8. Hayo maandiko yanaendana. Bwana asifiwe. Ayubu, alafu andika tena Ayubu 2:3. Uovu ni chukizo kwa Mungu. Naomba uandike tena. Shaandika hiyo Ayubu 2:3, andika Ayubu 1:1. Ayubu 2:3, ambayo hiyo Ayubu 2:3 ukisoma pale mwanzoni ni sawa na ile Ayubu 1:1. Alafu mwishoni ndio utakuta pale kitu kimeongezeka. Anasema hapa ni Mungu alikuwa akibishana na Shetani, anasema ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Si ndio eh? Ukisoma pale mwanzoni pale 2 ile 3, ukianza pale 3 maneno yake ni sawa na ile Ayubu 1:1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi, uovu ni chukizo kwa Mungu. Andika Timotheo wa pili 2:19. Timotheo wa pili 2:16. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye mihuri hii, Bwana anajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana afanyeje? Aache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema tena uovu au mwachi mtu, ila mtu ndiye anayetakiwa kuacha nini? Uovu. Uovu au mwachi mtu, ila yeye mtu ndio anapaswa kuacha uovu. Haleluya. Ni kweli watu wa Mungu wanaweza wakaiacha imani, lakini kusudi la Mungu kwa watu wake waaminifu haliwezi kuzuilika. Amen. Amen. Kusudi la Mungu kwa watu wake waaminifu haliwezi kuzuilika. Haleluya. Napoendelea hapa na tafakari, naangalia wengine naona kama wamechoka choka na nini. Lakini tuko kwenye eneo la pili tu, na somo hili lina mpaka namba 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpaka namba 5. Kiendelea na wewe naweza nikakuchosha na afu usikii kitu unatamani pastor aondoke. Bwana tusaidie sana. Lakini naamini kabisa kuna kitu umepokea. Amina. Amina. Naamini kabisa kuna kitu umepokea mpaka hapo. Na Mungu anakusudi na wewe. Haleluya. Anatamani uwe na mafanikio ya rohoni. Pamoja na tunabarikiwa na kufanikiwa katika muonekano wa kuangaliana kwa macho, lakini mafanikio ya rohoni ndizo best. Haleluya. Ndio yanayopaswa kuwa ya kwanza. Amen. Usitoke kwenye njia na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Ukiwa na Mungu, Mungu atakuonekania. Ukifanikiwa roho, mwilini ni baraka tele. Haleluya. Bwana atafanya kwa ajili yako. Bwana atakutendea. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Kila aliyekimbia kwa Bwana, Bwana alikuwa pamoja naye. Na kitu kingine ambacho kinatufanya tusifikie malengo au lile kusudi ambalo Mungu amekusudia ni manunguniko mbele za Bwana. Inawezekana upo katika wokovu miaka mingi, na wakati mwingine umeendelea kumnungunikia Mungu ukiona kwamba mbona hili na lile na lile halijafanyika, lakini bado Mungu anakupenda. Mungu anakujua. Mungu anakuthamini. Mungu analiona hitaji lako. Ukisimama na Bwana, Bwana atakuonekania katika maisha yako. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo, karibu praise team. Na Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo, mafanikio ya kiroho kanyanja mbalimbali. Mafanikio ni kufikia malengo au maono ambayo umejiwekea katika nyanja mbalimbali. Inaweza ikawa kielimu, inaweza kawa kifedha, naweza kawa pia kiroho. Haleluya. Na kuna aina mbili za mafanikio. Mafanikio ya ndani katika akili au hisia, au mafanikio ya rohoni. Mafanikio ya nje kwa vitu vinavyoshikika kama mali au umaarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya kiroho ni pale utu wako wa ndani unapochukua nafasi na kutisha mwili. Mafanikio ya kiroho ni pale utu wako wa ndani unapochukua nafasi, na ukichukua nafasi mwili unakuwa una nguvu tena kwa sababu umetiishwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Galatia 5:24. Tuomba msomaji ili tuweze kwenda sambamba na muda tulionao. Wagalatia 5 na mstari ule wa 24. Haleluya. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Haleluya. Kwa hiyo utu wetu wa ndani ukichukua nafasi, tutautiisha mwili. Mwili hautaweza kukupelekesha kufanya kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Mafanikio ya kiroho ni hali ya kushinda changamoto zinazojitokeza katika maisha ya mwamini. Haleluya. Mafanikio ya kiroho ni hali ya kushinda changamoto mbalimbali ambazo mwamini anakutana nazo. Amen. Amen. Tunapookolewa, watu wengine huwa wanapitia changamoto mbalimbali. Wengine wanaweza kupata changamoto kwa wazazi wao, kwa nini umeikana imani tuliyokuwa nayo, na kadhalika na kadhalika. Lakini pia unaweza ukapoteza marafiki ambao labda walikuwa closed na wewe, kulingana na kile ambacho umekibeba ni tofauti na maisha ambayo waliyazoea. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika mafanikio ya kiroho kuna changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo. Hakuna mafanikio yoyote yasiyokuwa na changamoto. Amen. Ili ufikie mafanikio yoyote yale, kuna changamoto ambazo itakulazimu kuzipitia. Nimeandika mafanikio ni mchakato. Haleluya.
Mafanikio ni mchakato, ni kujibidisha, ni kung'ang'ana na kile ulichokusudia kukipata. Ukifanya kwa mara moja ukakata tamaa, ukavunjika moyo, huwezi kuyafikia au huwezi kukifikia kile ambacho ulikuwa umekusudia. Lazima ung'ang'ane, lazima ujibidishe, utie bidii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lazima uweke bidii. Ni mchakato, sio kitu ambacho kinachukua dakika, kinachukua sekunde, kinachukua siku. Ni mchakato. Haleluya. Mtu mwenye nia, mtu mwenye bidii akikusudia kufanya jambo linafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma waraka wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa tatu, ipata naweza kasoma.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Waraka huu wa Yohana anamwandikia Gayo mcha Mungu akimwambia naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko haya yanatuonyesha mafanikio yakiwepo ndani ya mtu yanayoonekana mpaka nje. Haleluya. Haleluya. Mafanikio ya kiroho yakiwepo ndani ya mtu yanadhihirika mpaka nje. Ndio maana Yohana akaweza kumwambia Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba kuna kitu amekiona cha kiroho ambacho kilikuwa kwa Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio ya kiroho yanatokana na kulishika na kulitendea kazi neno la Bwana. Mafanikio ya kiroho yanatokana na kulishika neno la Mungu na kulitendea kazi pia. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Sije mwampolewe. Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Yaliyoandikwa wapi? Humu wapi? Kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, lakini anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Hili ni agizo la Mungu kwa Yoshua. Bwana asifiwe sana. Hili lilikuwa agizo la Mungu kwa Yoshua, lakini pia ni agizo la Mungu kwako na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwamba tuyashike na kuyatendea kazi maneno yake. Kitabu hichi cha Torati kisitoke. Haleluya. Kisitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanikiwa na kustawi ni kusudi la Mungu kwa watu wake. Mungu anatamani kuona tukifanikiwa, lakini pia mafanikio ambayo yana ustawi ndani yake. Amen. Amen. Mafanikio ambayo yamesababishwa na Mungu tunayemwabudu. Mafanikio yasiyo na kasoro kasoro. Haleluya. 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 Na kusudi la Mungu tufanikiwe rohoni, lakini tufanikiwe na mwilini. Maisha tulio nayo tufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Na kufanikiwa na kustawi kiroho ni matokeo ya kumtafuta Mungu. Huwezi kufanikiwa au kustawi kiroho kama wewe umtafuti Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kustawi, ili uweze kuwa na mafanikio, lazima umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 14:2. Zaburi 14:2.
Inasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Haleluya. Haleluya. Anasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Amen. Amen. Aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumtafuta Mungu ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaweza ukamkumbuka Lusekelo. Lazima uwe na akili yenye akili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe upo hapa ni mtu mwenye akili. Hujakosea. Una akili timamu. Bwana asifiwe. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta afya. Amen. Amen. Yanaleta afya katika maisha yetu ya rohoni. Yanaleta afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta afya. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta ujuzi, yanaleta maarifa, yanaleta hekima. Mtu anayemtafuta Mungu anaongea kwa maarifa na kwa hekima ya hali ya juu. Hataki kumwaibisha Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta akili, yanaleta ufahamu, yanaleta ujuzi wa kuendelea kutambua yanayofaa na yasiyofaa. Amen. Amen. Unapomtafuta Mungu, Mungu anakuambia yanayofaa na yasiyofaa. Haleluya. Haleluya. Kiongozi wa Sunday School asubuhi alikuwa anauliza maana ya dhamiri. Amen. Sauti ya ndani. Unapompokea Yesu, unapomtafuta Bwana, Mungu anakupa nguvu ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Anakusaidia, anakuongoza. Na utu wa ndani unakukumbusha hapo. Hapo vipi hapo? Hapo pita njia hii. Hapo umekosea. Haleluya. Kimoja mtu amesema ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kila siku yuko kwenye matapishi tuliyoyaacha huko nyuma, ujue huyo dhamiri ilishakufa kawaida siku nyingi. Ilishakufa. Bwana atusaidie sana. Ni mtu wa kawaida tu. Amezoea tu kuja ibadani hapa, lakini ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine tu ambaye hajasikia habari za Yesu. Bwana tusaidie sana. Mafanikio ya kiroho ni afya ya mwamini. Ili Mkristo awe na mafanikio ya kiroho yatakayomletea afya katika maisha yake, anatakiwa afanye mambo yafuatayo. Kitu ambacho anatakiwa akifanye, kitu cha kwanza, amtake Bwana na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Amtake Mungu na nguvu zake. Nyakati wa kwanza 16:11. Nyakati wa kwanza 16:11. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake, lakini anasema mtafuteni uso wake siku zote. Aje labda juma moja, Hajasema mwaka mmoja, hajasema miezi kadhaa, basi unaweza kutafuta huo uso wa Bwana ukaacha na ukaendelea na mambo yako. Anasema mtafute Bwana siku zote. Bwana tusaidie sana. Nguvu za Mungu tunazipata pale tunapomwomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Atujaze Roho Mtakatifu. Luka 11:13. Luka 11:13. Haleluya. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho hao wamwombao? Bwana asifiwe. Haleluya. Huu mstari unazungumzia juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao Kristo aliahidi kwa watu wake. Haleluya. Sababu usiongelee kwa habari hiyo, utaenda kusoma ile Matendo ya Mitume 1:4-5 unapokuwa nyumbani. Matendo ya Mitume 1:4-5. Lakini Yohana 1:33. Yohana 1 na mstari ule wa 33. Kila aliyeokoka ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yake, kwa sababu ndiye anayetupa nguvu za kumshinda shetani. Amen. Kila aliyeokoka anapaswa Roho Mtakatifu awe ndani yake. Kwa nini? Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kumshinda shetani. Mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu za Mungu ndani yetu. Hatuwezi kumshinda adui kwa nguvu tulizonazo. Bwana tusaidie sana. Tunaweza kumshinda adui kwa nguvu za Mungu. Amen. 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 Ukiwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu atakuonekania. Kila litakaloinuka, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 1:8. Andiko tunalolijua, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya. Nanyi mtakuwa mashahidi. Bwana amekusudia wewe uwe shahidi. Haleluya. Anasema katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria, mwisho wa nini? Wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu inayozungumziwa hapa ina maana ya zaidi ya nguvu na uwezo wa kawaida ulionao. Amina. Amina. Ni zaidi ya uwezo na nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika ile Luka 4 na mstari ule wa 18. Luka 4 na mstari ule wa 18. Sema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu iliyo katika utendaji, inayotenda kazi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu yenye mamlaka. Roho Mtakatifu ni nguvu inayotangaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 10:30. Matendo ya Mitume 10:30.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30. Kornelio akasema,
38, sorry.
Mstari wa 38 unasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Habari gani? Jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu Na ile nguvu ikamsaidia kuzunguka huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Kuna mafanikio ya kiroho. Kuwa na mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yetu. Bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu, kila kitu tutafanya kwa kawaida kawaida, kwa kawaida kawaida. Lakini nguvu ya Mungu ikiwa ndani yetu, tutakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pasipo kuhimizwa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi, tutaona mambo ya ajabu katikati yetu. Haleluya. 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 Na nguvu za Mungu ndani yetu ni kuwa pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Mungu hawezi kukaa mahali ambapo si pazuri, si pasafi. Si ndio? Ili Mungu awe pamoja na wewe, atembee na wewe, lazima uwe mtakatifu. Huwezi kupinga hilo. Amina. Lazima uwe mtakatifu. Nguvu ya Mungu yenyewe haiwezi kuingia ndani yako wewe si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe mtakatifu. Amina. Ukiwa pamoja na Mungu atakutumia kama apendavyo. Kwa hiyo Mungu atakutumia kama apendavyo ukiwa mtakatifu. Haleluya. Na ukiwa mtakatifu lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Hakuna nguvu ya shetani itakayoweza kukushinda. Hakuna nguvu ya shetani itakayoweza kukusogelea. Haleluya. Nguvu ya Mungu ikiwepo, shetani hana nafasi. Amina. Amina. Lakini ukiwa na njia mbili mbili kama tulivyoambiwa asubuhi, shetani ndo anakuwa wa kwanza kukushtaki. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hata ujasiri utakuwa nao. Najua mtu anayejijua jinsi alivyo huwa sio jasiri. Amen. Amen. Kwenye mambo ya Mungu sio jasiri, kwa sababu anajua hapa mimi siko sawa. Lakini aliye na ujasiri ana uhakika na Mungu aliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kila mateso na uharibifu wa shetani katika maisha yako utaondoka. Nguvu ya Mungu inapoingia ndani yako, hakuna kinachoweza kustahimili kubaki. Kila aina ya mateso kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Luka 4:36. Luka 4:36.
Luka sura ya 4 mstari wa 36. Nasoma. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Bwana tusaidie sana. Yaani walishangaa. Biblia inasema mshangao ukawashika. Wanasemezana, wananong'onezana. Amina. Wakisema ni neno gani hili? Maana anaamuru tu, anatamka. Haleluya. Na pepo na vinamkera vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa ajabu. Haleluya. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa ajabu unaotenda kazi kwa watu wenye shida mbalimbali. Amen. Amen. Usihangaike, Mungu yupo kwa ajili yako. Usitaabike, Mungu yupo kwa ajili yako. Yeye anaweza yote. Haleluya. Hakuna asiloliweza, yeye anaweza yote. Kwa hiyo usitaabike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Namba 2, ili Mkristo awe na afya ya kiroho anatakiwa ajiepushe na uovu. Amen. Ili Mkristo awe na afya ya kiroho anatakiwa ajiepushe na uovu. Na hili neno la uovu walioko Sunday school lilisemwa sana. Tuliokuwepo Sunday school asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mungu amuepushi mtu na uovu, bali mtu ndo anatakiwa ajiepushe na nini? Na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amuepushi mtu na nini? Na uovu, bali wewe mwenyewe ndiye unayetakiwa kuepuka nini? Uovu. Uovu ni hatari. Dhambi ni hatari. Unadumaza huduma. Haleluya. Unadumaza huduma. Naweza ukafanya lakini Mungu alishakuacha. Ukafanya kwa hali ya mazoea, ulishaachwa na Bwana. Ni hatari. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Ayubu 1:1. Haleluya. Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya nini? Ya Usi, jina lake akiitwa nani? Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Haleluya. Na mwelekevu, ni mmoja wa aliyemcha Bwana na kuepukana na nini? Na uovu. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Ni msingi ambao alikuwa nao Ayubu. Alimcha Bwana, lakini pia aliepukana na nini? Na uovu. Haleluya. Mwingine utamwona huyu ni mcha Mungu. Kila siku ana Bible yake anaenda kanisani. Haleluya. Unayemwona anapita kila siku sasa, jamaa, huyu mtu anampenda Mungu sana. Lakini kumbe bado kuna maovu yanafanya. Na ndivyo ilivyo hata nyakati tulizonazo. Watu utawaona tuko kanisani, utasema huyu tuna njia moja. Tuna safari moja. Tunaenda kwa Bwana. Lakini ukija kusikia habari zake, masikio yanawasha. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Bali wapumbavu hudharau nini? Bwana tusaidie. Tumche Mungu. Maanisha. Haleluya. Maanisha kumcha Bwana. Utamwona Mungu katika maisha yako. Haleluya. Biblia inasema huyu Ayubu alikuwa mkamilifu. Maana ya neno mkamilifu linaelezea msimamo wa kimaadili aliyokuwa nao Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Mungu sana. Haleluya. Haleluya. Na kujikabidhi kwake. Kabidhi moyo wake kwa Mungu. Lakini alikuwa mwelekevu. Inamaanisha alikuwa na mambo anayofanya kwa usahihi. Haleluya. Katika mawazo, katika matendo, alifanya kwa usahihi. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie tufanye kwa usahihi. Watu wakikuangalia wamuone Mungu wako. Haleluya. Matendo yetu yaendane na yale tunayoyasema, yaendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ongeza Ayubu 1:8. Hayo maandiko yanaendana. Bwana asifiwe. Ayubu, alafu andika tena Ayubu 2:3. Uovu ni chukizo kwa Mungu. Naomba uandike tena. Shaandika hiyo Ayubu 2:3, andika Ayubu 1:1. Ayubu 2:3, ambayo hiyo Ayubu 2:3 ukisoma pale mwanzoni ni sawa na ile Ayubu 1:1. Alafu mwishoni ndio utakuta pale kitu kimeongezeka. Anasema hapa ni Mungu alikuwa akibishana na Shetani, anasema ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Si ndio eh? Ukisoma pale mwanzoni pale 2 ile 3, ukianza pale 3, maneno yake ni sawa na ile Ayubu 1:1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi, uovu ni chukizo kwa Mungu. Andika Timotheo wa pili 2:19. Timotheo wa pili 2:16. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye mihuri hii, Bwana anajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana afanyeje? Aache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema tena uovu au mwachi mtu, ila mtu ndiye anayetakiwa kuacha nini? Uovu. Uovu au mwachi mtu, ila yeye mtu ndio anapaswa kuacha uovu. Haleluya. Ni kweli watu wa Mungu wanaweza wakaiacha imani, lakini kusudi la Mungu kwa watu wake waaminifu haliwezi kuzuilika. Amen. Amen. Kusudi la Mungu kwa watu wake waaminifu haliwezi kuzuilika. Haleluya. Napoendelea hapa na tafakari, naangalia wengine naona kama wamechoka choka na nini. Lakini tuko kwenye eneo la pili tu, na somo hili lina mpaka namba 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpaka namba 5. Kiendelea na wewe naweza nikakuchosha na afu usikii kitu unatamani pastor aondoke. Bwana tusaidie sana. Lakini naamini kabisa kuna kitu umepokea. Amina. Amina. Naamini kabisa kuna kitu umepokea mpaka hapo. Na Mungu anakusudi na wewe. Haleluya. Anatamani uwe na mafanikio ya rohoni. Pamoja na tunabarikiwa na kufanikiwa katika muonekano wa kuangaliana kwa macho, lakini mafanikio ya rohoni ndizo best. Haleluya. Ndio yanayopaswa kuwa ya kwanza. Amen. Usitoke kwenye njia na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ukiwa na Mungu, Mungu atakuonekania. Ukifanikiwa rohoni, mwilini ni baraka tele. Haleluya. Bwana atafanya kwa ajili yako. Bwana atakutendea. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Kila aliyekimbia kwa Bwana, Bwana alikuwa pamoja naye. Na kitu kingine ambacho kinatufanya tusifikie malengo au lile kusudi ambalo Mungu amekusudia ni manunguniko mbele za Bwana. Inawezekana upo katika wokovu miaka mingi, na wakati mwingine umeendelea kumnungunikia Mungu ukiona kwamba mbona hili na lile na lile halijafanyika, lakini bado Mungu anakupenda. Mungu anakujua. Mungu anakuthamini. Mungu analiona hitaji lako. Ukisimama na Bwana, Bwana atakuonekania katika maisha yako. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo, karibu praise team. Na Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo, mafanikio ya kiroho nyanja mbalimbali. Mafanikio ni kufikia malengo au maono ambayo umejiwekea katika nyanja mbalimbali. Inaweza ikawa kielimu, inaweza kawa kifedha, naweza kawa pia kiroho. Haleluya. Na kuna aina mbili za mafanikio. Mafanikio ya ndani katika akili au hisia, au mafanikio ya rohoni. Mafanikio ya nje kwa vitu vinavyoshikika kama mali au umaarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya kiroho ni pale utu wako wa ndani unapochukua nafasi na kutisha mwili. Mafanikio ya kiroho ni pale utu wako wa ndani unapochukua nafasi, na ukichukua nafasi mwili unakuwa una nguvu tena kwa sababu umetiishwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Galatia 5:24. Naomba msomaji ili tuweze kwenda sambamba na muda tulionao. Wagalatia 5 na mstari ule wa 24. Haleluya. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Haleluya. Kwa hiyo utu wetu wa ndani ukichukua nafasi, Tutautiisha mwili. Mwili hautaweza kukupelekesha kufanya kile ambacho si mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Mafanikio ya kiroho ni hali ya kushinda changamoto zinazojitokeza katika maisha ya mwamini. Haleluya. Mafanikio ya kiroho ni hali ya kushinda changamoto mbalimbali ambazo mwamini anakutana nazo. Amen. Amen. Tunapookolewa, watu wengine huwa wanapitia changamoto mbalimbali. Wengine wanaweza kupata changamoto kwa wazazi wao, kwa nini umeikana imani tuliyokuwa nayo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia unaweza ukapoteza marafiki ambao labda walikuwa closed na wewe, kulingana na kile ambacho umekibeba ni tofauti na maisha ambayo waliyazoea. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika mafanikio ya kiroho kuna changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo. Hakuna mafanikio yoyote yasiyokuwa na changamoto. Amen. Ili ufikie mafanikio yoyote yale, kuna changamoto ambazo itakulazimu kuzipitia. Nimeandika mafanikio ni mchakato. Haleluya. Mafanikio ni mchakato. Ni kujibidisha, ni kung'ang'ana na kile ulichokusudia kukipata. Ukifanya kwa mara moja ukakata tamaa, ukavunjika moyo, huwezi kuyafikia au huwezi kukifikia kile ambacho ulikuwa umekusudia. Lazima ung'ang'ane, lazima ujibidishe, utie bidii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lazima uweke bidii. Ni mchakato, sio kitu ambacho kinachukua dakika, kinachukua sekunde, kinachukua siku. Ni mchakato. Haleluya. Mtu mwenye nia, mtu mwenye bidii akikusudia kufanya jambo linafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma waraka wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa tatu, ipata naweza kasoma.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Waraka huu wa Yohana anamwandikia Gayo mcha Mungu akimwambia naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko haya yanatuonyesha mafanikio yakiwepo ndani ya mtu yanayoonekana mpaka nje. Haleluya. Haleluya. Mafanikio ya kiroho yakiwepo ndani ya mtu yanadhihirika mpaka nje. Ndio maana Yohana akaweza kumwambia Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwamba kuna kitu amekiona cha kiroho ambacho kilikuwa kwa Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mafanikio ya kiroho yanatokana na kulishika na kulitendea kazi neno la Bwana. Mafanikio ya kiroho yanatokana na kulishika neno la Mungu na kulitendea kazi pia. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Sije mwampolewe. Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Yaliyoandikwa wapi? Humu wapi? Kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Lakini anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Hili ni agizo la Mungu kwa Yoshua. Bwana asifiwe sana. Hili lilikuwa agizo la Mungu kwa Yoshua, lakini pia ni agizo la Mungu kwako na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwamba tuyashike na kuyatendea kazi maneno yake. Kitabu hichi cha Torati kisitoke. Haleluya. Kisitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanikiwa na kustawi ni kusudi la Mungu kwa watu wake. Mungu anatamani kuona tukifanikiwa, lakini pia mafanikio ambayo yana ustawi ndani yake. Amen. Amen. Mafanikio ambayo yamesababishwa na Mungu tunayemwabudu. Mafanikio yasiyo na kasoro kasoro. Haleluya. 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 Na kusudi la Mungu tufanikiwe rohoni, lakini tufanikiwe na mwilini. Maisha tulio nayo tufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kufanikiwa na kustawi kiroho ni matokeo ya kumtafuta Mungu. Huwezi kufanikiwa au kustawi kiroho kama wewe umtafuti Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili uweze kustawi, ili uweze kuwa na mafanikio, lazima umtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 14:2. Zaburi 14:2.
Inasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Haleluya. Haleluya. Anasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Amen. Amen. Aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumtafuta Mungu ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaweza ukamkumbuka Lusekelo. Lazima uwe na akili yenye akili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe upo hapa ni mtu mwenye akili. Hujakosea. Una akili timamu. Bwana asifiwe. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta afya. Amen. Amen. Yanaleta afya katika maisha yetu ya rohoni. Yanaleta afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta afya. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maisha ya kumtafuta Mungu yanaleta ujuzi, yanaleta maarifa, yanaleta hekima. Mtu anayemtafuta Mungu anaongea kwa maarifa na kwa hekima ya hali ya juu. Hataki kumwaibisha Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaleta akili, yanaleta ufahamu, yanaleta ujuzi wa kuendelea kutambua yanayofaa na yasiyofaa. Amen. Amen. Unapomtafuta Mungu, Mungu anakuambia yanayofaa na yasiyofaa. Haleluya. Haleluya. Kiongozi wa Sunday School asubuhi alikuwa anauliza maana ya dhamiri. Amen. Sauti ya ndani. Unapompokea Yesu, unapomtafuta Bwana, Mungu anakupa nguvu ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Anakusaidia, anakuongoza. Na utu wa ndani unakukumbusha hapo. Hapo vipi hapo? Hapo pita njia hii. Hapo umekosea.
Haleluya. Kimwona mtu amesema ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kila siku yuko kwenye matapishi tuliyoyaacha huko nyuma, ujue huyo dhamiri ilishakufa kawaida, siku nyingi ilishakufa. Bwana atusaidie sana. Ni mtu wa kawaida tu, amezoea tu kuja ibadani hapa, lakini ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine tu ambaye hajasikia habari za Yesu. Bwana tusaidie sana. Mafanikio ya kiroho ni afya ya mwamini. Ili Mkristo awe na mafanikio ya kiroho yatakayomletea afya katika maisha yake, anatakiwa afanye mambo yafuatayo. Kitu ambacho anatakiwa akifanye, kitu cha kwanza, amtake Bwana na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Amtake Mungu na nguvu zake. Nyakati wa kwanza 16:11. Nyakati wa kwanza 16:11.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtakeni Bwana na nguvu zake, lakini anasema mtafuteni uso wake siku zote. Hajasema labda juma moja, hajasema mwaka mmoja, hajasema miezi kadhaa, basi unaweza kutafuta huo uso wa Bwana ukaacha na ukaendelea na mambo yako. Anasema mtafute Bwana siku zote. Bwana tusaidie sana. Nguvu za Mungu tunazipata pale tunapomwomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Atujaze Roho Mtakatifu. Luka 11:13. Luka 11:13. Haleluya. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho hao wamwombao? Bwana asifiwe. Haleluya. Huu mstari unazungumzia juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao Kristo aliahidi kwa watu wake. Haleluya. Sababu usiongelee kwa habari hiyo, utaenda kusoma ile Matendo ya Mitume 1:4-5 unapokuwa nyumbani. Matendo ya Mitume 1:4-5. Lakini Yohana 1:33. Yohana 1 na mstari ule wa 33. Kila aliyeokoka ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yake, kwa sababu ndiye anayetupa nguvu za kumshinda shetani. Amen. Kila aliyeokoka anapaswa Roho Mtakatifu awe ndani yake. Kwa nini? Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kumshinda shetani. Mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu za Mungu ndani yetu. Hatuwezi kumshinda adui kwa nguvu tulizonazo. Bwana tusaidie sana. Tunaweza kumshinda adui kwa nguvu za Mungu. Amen. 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 Ukiwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, Mungu atakuonekania. Kila litakaloinuka, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 1:8. Andiko tunalolijua, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Haleluya. Nanyi mtakuwa mashahidi. Bwana amekusudia wewe uwe shahidi. Haleluya. Anasema katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria, mwisho wa nini? Wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu inayozungumziwa hapa ina maana ya zaidi ya nguvu na uwezo wa kawaida ulionao. Amina. Amina. Ni zaidi ya uwezo na nguvu ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Andika ile Luka 4 na mstari ule wa 18. Luka 4 na mstari ule wa 18. Sema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu iliyo katika utendaji, inayotenda kazi. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nguvu yenye mamlaka. Roho Mtakatifu ni nguvu inayotangaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 10:30. Matendo ya Mitume 10:30.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30. Kornelio akasema,
38, sorry.
mstari wa 38 unasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Habari gani? Jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na ile nguvu ikamsaidia kuzunguka huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Haleluya. Kuna mafanikio ya kiroho. Kuwa na mafanikio ya kiroho ni kuwa na nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yetu. Bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu, kila kitu tutafanya kwa kawaida kawaida, kwa kawaida kawaida. Lakini nguvu ya Mungu ikiwa ndani yetu, tutakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pasipo kuhimizwa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi, tutaona mambo ya ajabu katikati yetu. Haleluya. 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 Na nguvu za Mungu ndani yetu ni kuwa pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Mungu hawezi kukaa mahali ambapo si pazuri, si pasafi. Si ndio? Ili Mungu awe pamoja na wewe, atembee na wewe, lazima uwe mtakatifu. Huwezi kupinga hilo. Amina. Lazima uwe mtakatifu. Nguvu ya Mungu yenyewe haiwezi kuingia ndani yako wewe si mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe mtakatifu. Amina. Ukiwa pamoja na Mungu atakutumia kama apendavyo. Kwa hiyo Mungu atakutumia kama apendavyo ukiwa mtakatifu. Haleluya. Na ukiwa mtakatifu lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Hakuna nguvu ya shetani itakayoweza kukushinda. Hakuna nguvu ya shetani itakayoweza kukusogelea. Haleluya. Nguvu ya Mungu ikiwepo, shetani hana nafasi. Amina. Amina. Lakini ukiwa na njia mbili mbili kama tulivyoambiwa asubuhi, shetani ndio anakuwa wa kwanza kukushtaki. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hata ujasiri utakuwa nao. Najua mtu anayejijua jinsi alivyo huwa sio jasiri. Amen. Amen. Kwenye mambo ya Mungu sio jasiri, kwa sababu anajua hapa mimi siko sawa. Lakini aliye na ujasiri ana uhakika na Mungu aliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kila mateso na uharibifu wa shetani katika maisha yako utaondoka. Nguvu ya Mungu inapoingia ndani yako, hakuna kinachoweza kustahimili kubaki. Kila aina ya mateso kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Luka 4:36. Luka 4:36.
Luka sura ya 4 mstari wa 36. Nasoma. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Bwana tusaidie sana. Yaani walishangaa. Biblia inasema Mshangao ukawashika. Wanasemezana, wananong'onezana. Amina. Wakisema ni neno gani hili? Maana anaamuru tu, anatamka. Haleluya. Na pepo na vinamkera vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa ajabu. Haleluya. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa ajabu unaotenda kazi kwa watu wenye shida mbalimbali. Amen. Amen. Usihangaike, Mungu yupo kwa ajili yako. Usitaabike, Mungu yupo kwa ajili yako. Yeye anaweza yote. Haleluya. Hakuna asiloliweza, yeye anaweza yote. Kwa hiyo usitaabike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Namba 2, ili Mkristo awe na afya ya kiroho anatakiwa ajiepushe na uovu. Amen. Ili Mkristo awe na afya ya kiroho anatakiwa ajiepushe na uovu. Na hili neno la uovu walioko Sunday school lilisemwa sana. Tuliokuwepo Sunday school asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amuepushi mtu na uovu, bali mtu ndo anatakiwa ajiepushe na nini? Na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amuepushi mtu na nini? Na uovu, bali wewe mwenyewe ndiye unayetakiwa kuepuka nini? Uovu. Uovu ni hatari. Dhambi ni hatari. Unadumaza huduma. Haleluya. Unadumaza huduma. Naweza ukafanya lakini Mungu alishakuacha. Kafanya kwa hali ya mazoea, ulishaachwa na Bwana. Ni hatari. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Ayubu 1:1. Haleluya. Ayubu 1:1 anasema palikuwa na mtu katika nchi ya nini? Ya Usi, jina lake akiitwa nani? Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Haleluya. Na mwelekevu, ni mmoja wa aliyemcha Bwana na kuepukana na nini? Na uovu. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Ni msingi ambao alikuwa nao Ayubu. Alimcha Bwana, lakini pia aliepukana na nini? Na uovu. Haleluya. Mwingine utamwona huyu ni mcha Mungu. Kila siku ana Bible yake anaenda kanisani. Haleluya. Unayemwona anapita kila siku sasa, jamaa, huyu mtu anampenda Mungu sana. Lakini kumbe bado kuna maovu yanafanya. Na ndivyo ilivyo hata nyakati tulizonazo. Watu utawaona tuko kanisani, tasema huyu tuna njia moja. Tuna safari moja. Tunaenda kwa Bwana. Lakini ukija kusikia habari zake, masikio yanawasha. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Mithali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Bali wapumbavu hudharau nini? Bwana tusaidie. Tumche Mungu. Maanisha. Haleluya. Maanisha kumcha Bwana. Utamwona Mungu katika maisha yako. Haleluya. Biblia inasema huyu Ayubu alikuwa mkamilifu. Maana ya neno mkamilifu linaelezea msimamo wa kimaadili aliyokuwa nao Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Mungu sana. Haleluya. Haleluya. Na kujikabidhi kwake. Kabidhi moyo wake kwa Mungu. Lakini alikuwa mwelekevu. Inamaanisha alikuwa na mambo anayofanya kwa usahihi. Haleluya. Katika mawazo, katika matendo, alifanya kwa usahihi. Kwa hiyo na sisi Mungu atusaidie tufanye kwa usahihi. Watu wakikuangalia wamuone Mungu wako. Haleluya. Matendo yetu yaendane na yale tunayoyasema, yaendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ongeza Ayubu 1:8. Hayo maandiko yanaendana. Bwana asifiwe. Ayubu, alafu andika tena Ayubu 2:3.
Uovu ni chukizo kwa Mungu. Naomba uandike tena. Shaandika hiyo Ayubu 2:3, andika Ayubu 1:1. Ayubu 2:3, ambayo hiyo Ayubu 2:3 ukisoma pale mwanzoni ni sawa na ile Ayubu 1:1. Alafu mwishoni ndio utakuta pale kitu kimeongezeka. Anasema hapa ni Mungu alikuwa akibishana na Shetani, anasema ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Si ndio eh? Ukisoma pale mwanzoni pale 2 ile 3, ukianza pale 3, maneno yake ni sawa na ile Ayubu 1:1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi, uovu ni chukizo kwa Mungu. Andika Timotheo wa pili 2:19. Timotheo wa pili 2:16. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye mihuri hii, Bwana anajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana afanyeje? Aache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema tena uovu au mwachi mtu, ila mtu ndiye anayetakiwa kuacha nini? Uovu. Uovu au mwachi mtu, ila yeye mtu ndio anapaswa kuacha uovu. Haleluya. Ni kweli watu wa Mungu wanaweza wakaiacha imani, lakini kusudi la Mungu kwa watu wake waaminifu haliwezi kuzuilika. Amen. Amen. Kusudi la Mungu kwa watu wake waaminifu haliwezi kuzuilika. Haleluya. Napoendelea hapa na tafakari, naangalia wengine naona kama wamechoka choka na nini. Lakini tuko kwenye eneo la pili tu, na somo hili lina mpaka namba 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpaka namba 5. Kiendelea na wewe naweza nikakuchosha na afu usikii kitu unatamani pastor aondoke. Bwana tusaidie sana. Lakini naamini kabisa kuna kitu umepokea. Amina. Amina. Naamini kabisa kuna kitu umepokea mpaka hapo. Na Mungu anakusudi na wewe. Haleluya. Anatamani uwe na mafanikio ya rohoni. Pamoja na tunabarikiwa na kufanikiwa katika muonekano wa kuangaliana kwa macho, lakini mafanikio ya rohoni ndizo best. Haleluya. Ndio yanayopaswa kuwa ya kwanza. Amen. Usitoke kwenye njia na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ukiwa na Mungu, Mungu atakuonekania. Ukifanikiwa rohoni, mwilini ni baraka tele. Haleluya. Bwana atafanya kwa ajili yako. Bwana atakutendea. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Kila aliyekimbia kwa Bwana, Bwana alikuwa pamoja naye. Na kitu kingine ambacho kinatufanya tusifikie malengo au lile kusudi ambalo Mungu amekusudia ni manunguniko mbele za Bwana. Inawezekana upo katika wokovu miaka mingi, na wakati mwingine umeendelea kumnungunikia Mungu ukiona kwamba mbona hili na lile na lile halijafanyika, lakini bado Mungu anakupenda. Mungu anakujua. Mungu anakuthamini. Mungu analiona hitaji lako. Ukisimama na Bwana, Bwana atakuonekania katika maisha yako. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo, karibu praise team.